Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari za kimataifa lakini pia na habari za kitaifa. Stori zimekuwa ni nyingi sana sana sana. Swala kubwa ambalo lina trend line now kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na michezo hapa Tanzania ni mara baada ya Hamis Kigwangalla ambaye ni waziri wa maliasili na utalii, lakini pia na mwekezaji wa klabu ya Simba Sports Club ambaye anafahamika kwa jina la Mohamed Dewji, mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi lakini pia mwekezaji ndani ya Simba Mohamed Dewji, lakini pia na Hamis Kigwangalla ambaye ni waziri wa maliasili na utalii wameingia kwenye sintofahamu. Mambo ni mengi sana sana ambayo yameweza kuzuka. Ni mara baada ya Hamis Kigwangalla kuuliza mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na uwekezaji wa Mohamed Dewji ndani ya Simba Sports Club. Tumeona zimekuwa ni posti nyingi kwenye mitandao ambazo za utani, za userious na mambo mengineyo. Nitaomba nipitie zile posti zote ambazo zinahusiana na mjadala unaoendelea kati ya Hamis Kigwangalla lakini pia na Mohamed Dewji. Yote kwa yote wanajadili kuhusu Mohamed Dewji, uwekezaji ambao ameufanya ndani ya Simba, lakini pia na zile bilioni 20 ambazo anatakiwa azilipe Mohamed Dewji kama uwekezaji wa asilimia 49 au hisa zenye thamani ya asilimia 49 ndani ya Simba Sports Club. Nitaanza na akaunti hii. Akaunti hii yenyewe design fulani wanamtetea Mo mara baada ya kupost hiyo picha wanamuonyesha Mohamed Dewji lakini pia na Hamis Kigwangalla, na chini umeweka caption anasema hivi: ukibeba mboga sisi tunabeba ugali, nasikia ulinyimwa mkopo wa pikipiki. Mohamed Dewji aliweza kusema kitu fulani ambacho kinahusiana na kumnyima pikipiki au mkopo wa pikipiki huyu Hamis Kigwangalla, na ndio maana kuna maneno ambayo ameamua ayaseme. Lakini pia mambo hayakuishia hapo, mambo yanaendelea. Hapana kutana na akaunti ya Club Young African, lakini sio official. Hii ni akaunti ya watu binafsi yenye zaidi ya followers 150,000, nao wanakuwa wanazungumzia mambo mbalimbali juu ya Simba lakini pia na Yanga. Wao wameposti caption fulani hivi na chini wameweka caption nyingine. Ninaanza na caption juu, wanasema hivi: tatizo la Mudi. Hapa wakisema Mudi maana yake ni Mohamed Dewji, kwamba tatizo la Mudi ni baini sana, hakutaka kula na hashtag mheshimiwa. Hapa nadhani walimaanisha mheshimiwa Kigwangalla. Lakini pia chini wakaendelea na kusema hivi: boda boda FC, ndio maana sitaki kuhama Bongo. Na chini caption yao ya pili wanasema hivi: da, majirani wana majina mengi hadi ni kero. Ikumbuke kwamba hawa ni watani wa jadi na utani ni sehemu ya jadi, so hayo mambo ni ya kawaida sana. Ndio maana utashangaa hii ni akaunti ya Yanga lakini pia wanazungumzia mambo ya Simba, lakini pia zipo akaunti za Simba wanazungumzia mambo ya Yanga. Yote kwa yote ni utani wa jadi. Lakini pia akaendelea na kusema hivi: boda boda FC, Amida, Barakoa FC, Redies FC, Mbumbumbu FC, Wasiojielewa FC, bilioni 20 FC. Yote kwa yote ya wanasema kwamba ni majina ya club ya Simba Sports Club. Kumbuka kwamba hiyo ni akaunti ya Yanga. Lakini pia kupitia akaunti ya Twitter ya Mohamed Dewji aliweza kuandika ujumbe huu wa kumjibu huyu ambaye ni waziri wa maliasili na utalii: Mheshimiwa Kigwangalla, sio utu kumwombea mtu yeyote apigwe mawe. Suala la uwekezaji Simba nilielezea kwa kina kwenye interview ya Wasafi FM, wengi wameelewa, itafute. Kama bado hujaelewa basi namba yangu unayo, nipigie nikufafanulie. Pia naomba unisamee kwamba mkopo wa pikipiki ulioniomba haikuwezekana. Lakini pia Mheshimiwa Hamis Kigwangalla, waziri wa maliasili na utalii, hakuishia hapo, naye akaamua ajibu kile ambacho aliandika kwenye akaunti yake ya Twitter Mohamed Dewji kwa kusema hivi: acha ninyamaze sasa. Akaweka emoji ya kicheko, lakini pia na emoji nyingine ambayo inaonyesha kwamba kaamua kukubali. Lakini pia akaendelea na kusema hivi: kuna siku kweli utadhihiri kwa mashabiki na watampiga mawe. Mashabiki sio wa kuchezea chezea. Hayo ni maneno ya Mheshimiwa Hamis Kigwangalla akimjibu Mohamed Dewji. Mambo ni moto, mambo ni fala. Lakini pia ikumbuke kwamba huyu ni mbunge wa Nzega huko kwenye mkoa wa Tabora. Mambo hayakuishia hapo, mambo bado yanaendelea kati ya Mohamed Dewji lakini pia na Hamis Kigwangalla. Huyu Mheshimiwa Hamis Kigwangalla tena kupitia akaunti yake ya Twitter hakuishia hapo, akaweka posti nyingine, nitaomba niisome moja kwa moja. Anasema hivi: unakuja inbox na kuniambia eti unataka kujitoa Simba, kwani ulipoamua kuingia uliniomba ushauri? Kila ukipata pressure kidogo unatutishia kujitoa, ndiyo nini? Akaweka alama ya kuuliza. Lipa bilioni 20 za Simba na weka mambo sawa. Ulaghai wa kutumia pesa una mipaka yake, usitumie pesa kutunyanyasa na kutufumba midomo. Huyu ni Hamis Kigwangalla kabisa, waziri wa maliasili na utalii, akimwambia Mohamed Dewji, mwekezaji lakini pia na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba Sports Club. Lakini pia huyu Privadinho ambaye ni mtangazaji lakini pia huyu ni mmoja wa watu ambao ni wachambuzi wa soka, naye akaamua aelezee swala hili la Mohamed Dewji lakini pia na Hamis Kigwangalla kwa kina. Ye ameweza kupost hiyo issue na chini ameweka caption, anasema hivi: nitaomba nipite nayo sambamba ili ujue what's going on.
Watu watachukulia masiala hili swala, sio ajabu likaenda FCC, Fair Competition Commission. Mimi siamini kama kuna haja ya kufika huko. Sioni sababu ya Mo kuchukua uamuzi wa kujiuzuru, na hizi ni changamoto ambazo Mo anaweza kuvuka. Mo amepitia mangapi? Swala likienda FCC itakuwa ni mvutano usio na tija. Mo alikuja mwenyewe kwa ridhaa yake. Sioni sababu ya kulazimishana kutoa ikiwa yeye mwenyewe aliridhia. Kama anaona Hamisi hana hoja ampuzie akamilishe mchakato ili amuumbue. Hamisi ni mtu mmoja kati ya mamilioni ya wanasimba. Mo hana sababu ya kujiuzuru kwa sababu ya hoja ya mtu mmoja. Aidha ampuzie kisha amalizie alikobakisha na amjibu kwa hoja. Kwanza sioni ulazima wa tajiri kama Mo kuongelea mazungumzo ya wateja wake kwenye mitandao. Kusema swala la mkopo Hamisi ilikuwa ni irrelevant, otherwise awe alifanyia vile kama kwa maana ya chat assassination, kukwepa maswali mengi. Bado nina imani na uwekezaji wa Mo, lakini sikubali kuweka mazingira ya watu kuweka wasiwasi juu ya uvumilivu na uaminifu wake kwa Simba Sports Club. Hizo ndo issue ambazo zina trend right now kati ya Mohamed Dewji lakini pia na waziri wa maliasili na utalii Hamis Kigwangalla. Vuta ni kuvute imeendelea kwenye mitandao. Lakini pia niseme kwenye swala la utani wa jadi, huyu wanamuita Kingi Mwalubadu ambaye ni shabiki ndaki ndaki wa Club Young African, naye akaamua azungumzie swala la huyu Hamis Kigwangalla lakini pia na Mohamed Dewji. Je, unataka kujua ameweka utani gani? Hakikisha umelike video hii, lakini wewe kama ni mwana Simba hakikisha umeweka comment za kutosha, lakini pia tuambie unaikubali Simba kwa asilimia ngapi, na wewe kama ni mwana Yanga, je, unaikubali Yanga kwa asilimia ngapi? Yote kwa yote dropisha kwenye pana comment, I mean comment section. Hakikisha umelike video hii. Huyu Kingi Mwalubadu ameweka hiyo caption mara baada ya kupost picha yake na anasema hivi: kuna mtu kaniuliza Hamis ana interest gani na Simba, akaweka alama ya kuuliza. Nimemjibu yeye ni waziri wa maliasili na utalii, Simba wako chini ya wizara yake. Hayo ndo mambo ambayo yanaendelea right now kwenye mitandao ya kijamii. Vuta ni kuvute kati ya Mohamed Dewji mwekezaji, lakini pia mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba Sports Club, lakini pia na Hamis Kigwangalla waziri wa maliasili na utalii. Je, lakini pia posti nyingine ya Hamis Kigwangalla naye akizungumzia swala la mkopo ambao alimuomba Mohamed Dewji, na yenyewe akaamua post tena kupitia akaunti yake ya Twitter, anasema hivi: nilikuomba mkopo wa mwezi mmoja tu ukashindwa kutoa, pamoja na kujinasibu kwamba wewe ni bilionea. Kama ulishindwa kukopesha pikipiki 25 kwa mwezi mmoja tu, utaweza kulipa bilioni 20 za Simba? Nashukuru corona event yangu iliahirishwa, nikapata hela nikaja kununua kwako kwa kesh. Mambo ni moto, mambo ni fire. Swala lote au haya yote yanayoendelea ni mara baada ya Hamis Kigwangalla kuuliza kuhusu zile bilioni 20, lakini pia na mambo mengine ambayo anafanya Mohamed Dewji ndani ya Simba Sports Club. Je, swala hili unahisi mwishowe litakuwaje? Na inasemekana kwamba Mohamed Dewji mara baada ya kutibuliwa kivile huenda akajiuzuru ndani ya Simba. Unahisi atakuwa ni maamuzi sahihi kwa wakati huu? Unaweza kushare maoni yako kwenye para comment, I mean comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.